Sifa zote za ujenzi wa nyumba nzuri wanazo Danube Home. Hapa ndio utapata vitu vyote vizuri vya ujenzi wa nyumba za kisasa. Karibu GSM Mall, Pugu Road, Dar es Salaam.
Swala la baadhi ya askari kuwabambikizia watu kesi. Sisi tupo kwa ajili ya wanaoonewa, na Mheshimiwa Rais tangu kwenye kampeni na tangu anazindua bunge na tangu tunapopata fursa ya kukaa nasi, mtaona kiu yake ni kuona wanyonge wale wanapata haki zao dhidi ya ambao wanaweza wakawaonea kwa kutumia nguvu ya aina yoyote ile walionayo. Na sisi ni sharti kusimama na wale wanaoonewa, wafurahie uwepo wetu. Namna pekee hao watu kufurahia uwepo wetu ni kuhakikisha wanapata haki. Watapataje haki? Moja ya jambo ni kuepuka hili jambo la ubambikaji wa kesi. Lingine ni ubadilishaji wa kesi. Mtu anakuwa na kesi sawa, ni kweli anakakosa, lakini wanatokea watu, wanatokea askari ambaye si mwaminifu, wanamuomba rushwa. Wakimuomba rushwa, akiangalia kosa lake akaona hili si dogo tu, kesho tu natoka hivi, imeenda hivi, imeenda hivi, wanasema hautoi, ngoja sasa utaona, kwani makosa yameisha. Wanamtafutia kosa ama wanambadilishia kosa. Niliwahi kuona wakati natembelea magereza nilikutana na bwana mmoja alikuwa amepewa kesi ya kuiba kwa kutumia silaha. Kesi ya kuiba kwa kutumia silaha. Ndugu mmoja hivyo kutoka Zanzibar. Nilimsikiliza, nilipomsikiliza ikawa inaingia akilini, lakini sasa upelelezi una jambo lake. Huyu bwana yeye ni Mzanzibari, anatoka Zanzibar, ananunua mifugo kwenye mnada wa Pugu. Ameenda Pugu, amenunua ng'ombe, kundi la ng'ombe kama 50 hivi, na wote wana vibali vya kuingia na vya kutoka mnadani, wameingia kwa vibali, na yeye kanunua ng'ombe wenye vibali wako mnadani. Alafu ng'ombe wale walipokamatwa, mtu mmoja akasema na ng'ombe wangu kwenye kundi hili na ng'ombe wangu 7. Bwana akasema mimi nimenunua, barua zake zinazoonyesha kwamba hawa ng'ombe ni halali hizi hapa, nimenunulia kwenye zizi. Ningenunulia njiani ningeweza kusema labda hii barua ni forgery. Nimenunulia kwenye zizi. Yule bwana akasema hapana, niliibiwa ng'ombe 40, 7 ndo hawa. Yule bwana akasema basi mimi kwa sababu hawa ng'ombe nasafirisha, hawa 7 nawalipia tena. Yule bwana akasema hapana, lipia wote 40. Yule bwana kalipia 40 tena, kalipa kwenye akaunti ya benki na kalipia kituoni. Hiyo reconciliation ikafanyikia kituoni. Yule pale wakamwambia sasa alilipa milioni 10, wakamwambia na wao sasa wape milioni 8. Akasema sasa hii biashara yote hata kusafirisha hao ng'ombe sasa haitawezekana. Sababu kwanza tumesema tumalize ili nimemlipia hata ng'ombe ambao sinao mimi, kwa sababu ningekuwa nao angeshawaona. Akasema haya sasa, usipotoa hiyo utaenda jela. Sasa reconciliation yote ile na kulipa wale milioni 10 ile na imelipiwa kwenye benki, kwa sababu hakutoa ile nyingine, wakamtengenezea kwamba alienda kuiba au ng'ombe tena kwa kutumia bunduki na ameenda kuiba Chato. Mtu kutoka Zanzibar anayenunua ng'ombe kwenye zizi kwenda anayenunua ng'ombe Pugu kwenda kujua zizi. Hapa ninachokisisitiza, kuna kubambika kesi na kuna kubadilisha kesi. Haya yote yatakiuka msingi aliyosema hapa mzee wetu wa kuwapatia watu haki zao. Lakini lingine kwenu na kwa wananchi wengine wote na kwa vyombo vingine vyote, msitumie tu taarifa peke yake za watu wanaohasimiana kuwa chanzo cha mashtaka. Linawahusu nyie, Lakini inahusu na vyombo vingine. Msitumie taarifa peke yake. Ni chanzo cha taarifa sawa, mtumie, lakini msitumie taarifa tu za watu wanaohasimiana kuwa ndio taarifa ya kutosha kufanya mashtaka. Kwa mfano, ukienda shule ya bweni ukiwauliza wanafunzi mwalimu mbaya kuliko wote, watakutajia yule wa maadili wanaokimbizana nao, ndio mwalimu mbaya watakayemtaja. Ukienda kwa wafugaji walioko karibu na hifadhi, ukiwaambia hebu tuambie askari mbaya kuliko wote ni yupi, watakwambia wale wageni. Tena hawatawataja wanaokaa ofisini. Na mateja ukiwauliza askari mbaya ni yupi, watawataja wale wanaofanya misako ya madawa ya kulevya, hawatawataja wengine. Na Simba ukiwauliza timu gani mbaya kwenye ligi kuu, watakutajia Yanga. Yanga ukiwaambia timu gani mbaya kwenye ligi kuu, watakutajia Simba. Hivyo hivyo msitumie tu taarifa za mahasimu kufanya ndio msingi wa shtaka. Nilienda kwenye mkoa mmoja, wakapigisha kura kupata wahalifu. CCM walitaja wahalifu ni wale wa Chadema, wale wote ambao ni Chadema waliwataja kuwa ndio wahalifu, ndio kura waliowapigia. Na Chadema waliwataja kura zao waliwapigia wale wa CCM. Kwa kura ile ikawa imeharibika kwa sababu huu hauwezi kuwa msingi huo kwamba wewe unaowaona wahalifu ni hawa tu, alafu na wewe unaowaona wahalifu ni hawa tu. Huu ndio msingi wa hilo ninalowaambia kwamba ni chanzo cha taarifa, lakini kwenye ninyi mmesomea kujua ukweli, msitumie tu taarifa za mahasimu peke yake ikawa ndio peke yake kigezo cha kuchukua hizo hatua. Tumie weledi wenu katika kuyafanyia uchambuzi yale mnayo yapeleleza na yale mnayoyafanyia kazi. Huo ndio utakuwa msingi wa aliyekosa anastahili kwenda kwenye mkono wa sheria, lakini ambaye hajakosa ukweli anastahili aendelee na kazi yake, na hata kama alishakamatwa, nilisema hata radhi aombwe kwamba hatukukusudia kukufikisha wewe, lakini katika upelelezi labda ndo tumejikuta na wewe huko. Naamini matokeo ya maazimio ya kikao hiki itakuwa ni kuhakikisha kwamba swala la nidhamu kwa viongozi wetu ni jambo ambalo halina mjadala, na taasisi yetu hii kwa historia yake ni taasisi ambayo ina misingi yake ya kazi, ina misingi yake mikuu ya kusimamia nidhamu na ina misingi yake ya kuchukua hatua. Kwa umuhimu wa taasisi yake, taratibu zake huwa zinaishia ndani kwa ndani. Kwa hiyo muendelee kuhakikisha kwamba swala la nidhamu ni swala la kipaumbele ambalo si swala la mjadala, na hicho ndicho kinachotufanya tuwe na sifa ya kuwa jeshi. IGP pamoja na mkuu wa mkoa pamoja na mzee wetu wameyataja mambo ambayo ni ya kipaumbele. Tumeendelea kuambizana, hayo ni mambo ambayo hatuna mjadala nayo: mambo ya madawa ya kulevya, mambo ya ubakaji, mambo ya ujangili, uhalifu wa kutumia silaha pamoja na mauaji. Tuendelee kufanya kila jitihada kuhakikisha kwamba tunakabiliana nayo. Tuendelee kuwa na mbinu mbadala kila wakati kuhakikisha kwamba uhalifu hautamalaki. Wananchi waendelee kufanya kazi wakiwa na uhakika kwamba wao pamoja na mali zao wako katika mikono salama. Tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa kwa kila mikoa kuhakikisha tunakamata madawa ya kulevya haya yaliyoko mashambani. Tuendelee kupambana kwa jitihada kubwa na madawa yaliyoko ya viwandani yanayosafirishwa. Tuendelee na operesheni za kukamata silaha ambazo Zinamilikiwa kinyume cha taratibu, na tumeongea hata na wenzetu wa Wizara ya Maliasili na tumeongea na wenzetu wa Ofisi ya Mwanasheria Mkuu kuangalia upya sheria hii inayoruhusu hata kwa wale wenye vibali vya kuwinda kukaa na kuwa na kumiliki silaha nyingi ambazo wanazitumia kwenye uwindaji. Nilipata mfano nilipokuwa Tabora, kuna mzee mmoja alirudisha silaha. Yule ni mfano mmoja kwamba akasema yeye ameshazeeka, haoni tena umuhimu wa kuwa na hiyo silaha. Lakini unaweza ukakuta wengine ambao wamezeeka hata haangalii wapi silaha alikoiweka. Alafu kwenye familia yake akatokea kijana mmoja ambaye si mwaminifu, ni dhahiri kwamba anaweza akaitumia silaha ile kinyume na matarajio. Itakuwa ni silaha iliyochukuliwa halali na vibali, lakini imetumika katika matumizi ambayo sio sahihi. Niwahakikishie kwamba tutaenda bega kwa bega kuyashughulikia yale yaliyo changamoto yanayowakwamisha katika utendaji wenu wa kazi, na sisi pamoja na wenzangu wa wizarani naendelea mara kwa mara kuambia hii ni taasisi na ni taasisi ambayo kazi zake hazisubiri itifaki na wala hazina excuse. Kwa lazima pia treatment yake iwe ya aina hiyo, kwamba kazi zake hazisubiri. Uhalifu huwezi ukausubiri hapo ukaja ukatoa sababu. Kwa hiyo na sisi nimeendelea kuambia wenzangu mlioko wizarani waione kwa namna hiyo, ili tuweze sisi kuwasaidia katika maeneo ambayo yanawakwamisha muweze kufanya kazi zenu vizuri. Kwa kumalizia, nisisitize kwamba mkutano huu ulete tija kwa taifa zima na maazimio mtakayotoka nayo ndiyo iwe mwongozo wa kufanikisha utekelezaji wa majukumu yenu ya kila siku na kuhakikisha kuwa amani, tengamano na utulivu tulionao vinadumishwa. Kwa mara nyingine tena, natumia fursa hii kushukuru sana kwa dhati na nitoe pongezi kwa dhati kwa Inspekta Jenerali wa Polisi kwa kunipa nafasi hii ya kuwa mgeni rasmi. Na mimi nikutakie kila la heri, Inspekta Jenerali wa Polisi, na kazi mnayoifanya ni nzuri, endeleeni kuchapa kazi, kwa sababu hatujapata kakipimo ka kwamba timu yako siku moja ingekuwa off kungekuwaje. Kwa mara zote tunaweza tukaona jambo liko ni la kawaida tu. Kwa hiyo ukishaona jambo liko na ni la kawaida, mara nyingi watu huwa wanaenda kwenye vitu vidogo. Huwa nasema hata pale bungeni kwamba tunaviona vile vidogo kwa sababu yale makubwa hawa jamaa wameyatuliza, ndio tunayaona hivyo. Mara nyingi ng'ombe huwa haoni sana faida ya mkia kwa sababu upo, ila siku ukiwa haupo ndio ataona kumbe na hapa mdudu anaweza akang'ata, kumbe na hapa huwa anaweza akang'ata. Kwa hiyo na nyie, kwa sababu hatujai kujaribisha mkiwa off inakuwaje, kwa hiyo yale makubwa yanakuwa hayapo, ndio utaona watu wanayaona yale yaliyo madogo. Lakini kwa nini? Kwa sababu mnatambua ambao mnakutana nayo na si yote huwa mnayasema. Ninyi endeleeni kufanya kazi na sisi tutaendelea kuwaelezea wale ambao hawajajua kazi mnayoifanya waone umuhimu wenu. Na hii si kwa raia tu, hata kwa taasisi zingine pia, hata na wale wanaopanga bajeti. Tutaendelea kuwaelezea watambue uzito wa kazi mnayoifanya, waendelee kutambua uzito wa kazi mnayoifanya.